Tulikuwa tuna date, tulikaa na yeye kitu kama 11 months.
Mm.
Na akaenda na simu yangu, mimi nikaona siwezi endelea na mwizi kama anaiba simu ya demu sasa akipata kitu kingine sasa atapita naye wakuja wanishike mimi na ni yeye ameiba, hapana.
Mm. Mm.
Nataka mtu mwenye anapenda kanisa, mtu anavaa presentable, yani si eti unavaa malongi unashukisha huku kwa matako kama mtu maguni ya ndani, sitaki hiyo. Nataka mtu unafungia longi kwa kiuno mtu hadi ukienda kwa wazazi wanasema si huyu ndo kijana yetu. Lakini si mtu unaenda hivyo sasa wanaanza kushikana shikana wakiulizana maswali, hapana.
Mm.
Lazima Mkikuyu, sitaki Wakikuyu.
Mm.
Nataka hizi kabila zingine except Kikuyu na Kisii na Kamba.
Mm. Mm. Ehe. Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Lois.
Uko na miaka ngapi?
Kuna 25. Ushago ni Kakamega.
Wewe ni msa wa Kakamega.
Mtaalamu wa kumechisha.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tasemanga wasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze niko hapa na mrembo, alinbox kusinga anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, kama chapa na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, songa hapa kidogo. Haya, tuko aje director? Tuko sawa? Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Lois.
Unaitwa Lois. Uko na miaka ngapi?
Kuna 25.
Uko na 25 years. Nyumbani ushagoni wapi?
Ushago ni Kakamega.
Wewe ni msa wa Kakamega. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Mmoja.
Umoja. Do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto kijana ama msichana?
Kijana
Uko na mtoto kijana. Uko na hapa Nairobi ama ako nyumbani?
ako nyumbani.
Ako nyumbani. Ehe. Sasa fanya hivi Lois, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini box?
Nilikuinbox kwa sababu niko single na nataka mtu.
Uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Only 6 months.
6 months. Miezi 6 tu bana, hapo hapa Kanara hakuna kajamaa kashano tu napita kakafanya.
Wako wengi but au ni player, nataka mtu ako serious.
Mm. Mm. Wengi wako lakini ni ma players. Mm.
Nataka mtu ako serious, mwenye ako tayari tukue kwa relationship alafu iende hadi marriage.
Mm. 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 Ehe. Sasa fanya hivi Lois, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, nini kesho ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Yenye ilifanyika, huyo mtu ako serious.
Mm. Mm.
Kwanza ni mwizi, kitu ya kwanza alienda na simu yangu.
Mm.
Hiyo ndo kwanza ilifanya tukaachana kabisa, ni mwizi.
Mm. Ulikutana na mwizi? Mm.
Ni mwizi.
Ulikutana na yeye wapi? Hapa Nairobi. Mlikutana na yeye Nairobi? Ehe. So haya, mlikuwa mna date ama mlipatana tu siku moja?
Tulikuwa tuna date, tulikaa na yeye kitu kama 11 months.
Mm.
Na akaenda na simu yangu, mimi nikaona siwezi endelea na mwizi kama anaiba simu ya demu sasa akipata kitu kingine sasa atapita naye wakuja wanishike mimi na ni yeye ameiba, hapana.
Mm. Mm. So ni ile alikuibia simu. Haya, hiyo simu ulimpea ama kulikuwa aje?
Sikumpea, si ile mtu anatamani kitu yako ukiwa anaisifia vile ni mzuri, mwishowe anaenda nayo.
Mm. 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 Haya, ulikuwa unajua kwake?
Sasa Eh.
Mm. Sasa aliiba ukiwa kwake ama kwa barabara?
Tukiwa kwa barabara simu ikapotea, na tulikuwa na yeye, nikamuuliza akasema hana, lakini brother yake na yeye akaniambia ni yeye ako naye, amemwona naye, nikimpigia simu ashiki.
Mm. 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 So kutoka hiyo siku ndio iliendanga hivyo. Alikuwa wapi?
Eh?
Alikuwa wapi?
Huyo ni wa Busia kwanza, watu wa Busia wasiingie hapo kwa kamera kucomment hapa ama watu wananitaka. Sitaki watu wa kutoka Busia mimi.
Mm. Watu wa Busia. Watu wa Busia mlifanyia nini msichana wa Kakamega? Mm. So unasema alikwambia na hii simu ni mzuri, alafu after kidogo kidogo akachukua akakwambia hana.
Ako nayo hadi saa yako nayo, brother yake aliniambia ni yeye ako nayo.
Mm. So kutoka hiyo ukaamua kuachana naye.
Niliachana na yeye juu ya simu yangu kwanza vile nilikuwa naipenda.
Mm. Ilikuwa yalipa mdogo mdogo.
Ai, mimi mwenyewe si walipa mdogo mdogo, nitachukuaje simu ya lipa mdogo mdogo?
Hey, pole yawa. Hey, mkhano kurula Kakamega. Hey, sasa fanya hivi Lois, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia wase unataka mtu anakaa aje.
Nataka kwa sababu mimi mwenyewe ni judge girl. Nataka mtu mwenye anapenda kanisa. Nataka mtu anavaa presentable, yani si eti unavaa malongi unashukisha huku kwa matako kama mtu maguni ya ndani, sitaki hiyo.
Nataka mtu unafungia leo kwa kiwa mtu hadi ukienda kwa wazazi wanasema ah, si huyu ndo kijana yetu, lakini si mtu unaenda hivyo sasa, wanaanza kushikana shikana wakiulizana maswali, hapana. Alafu mtu mimi niko na mtoto, mtu atapenda mtoto na nipenda na mimi. Mtu mwenye atashughulikia mahitaji, si kuchukua pesa ya demu ama kuchukua vitu za demu.
Ehe, qualifications zingine maybe.
Zingine asikuwe Mkikuyu, sitaki Wakikuyu. Nataka hizi kabila zingine except Kikuyu na Kisii na Kamba, sitaki waniroge mimi.
Ehe, guys, kama uko hapo nje unasikia venye Lois anasema unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie senda maze, nimeona Lois ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Mcomment, mshare, msubscribe, alafu mkuja hapo TikTok nipate comment zenu za ujinga.
Ni kama na msichana kutoka Western. Upendake mchezo.
Ah, mchezo naye sipendi. Mkicomment hapo nipate kitu mzuri. Nikipata mmetusi hapo matusi, tutadili na nyinyi hapo comment section.
Ehe, guys, huyo ni Lois ameshasema. Kama uko hapo nje umebambika na yeye, nimepeana namba. Kama hapa eh?
Akuje kama akapo nje anaona ni type yangu, akuje nikaapa.
Unamngoja?
Namngoja sana sana.
Ehe, guys maze, kama uko hapo nje umebambika na Lois, kuja teketeke. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.